Baada ya klabu ya soka Simba kutambulisha jezi zao za msimu mpya rasmi, Simba Sports Club imetambulisha jezi wanayoitumia msimu mpya. Achana na hiyo vitu vyote vya kutambulisha jezi, niko na mchambuzi mzee wa Black and White kuja kuzungumzia ubora wa jezi, ameuonaje kwa upande wake yeye, anaizungumziaje klabu ya soka ya Simba kuelekea kwenye kile cha Simba Day. Mimi ni Humphrey Cameron, nyuma kamera yuko Blazamento anayekupa picha ya ngavu kama hizo. Kaka kwema?
Kwema, mambo yanakwaje?
Salama, habari ya mchana.
Uzima umekuwa ni mwingi, afya ni nyingi, tunamshukuru Mungu.
Simba Sports Club masaa machache toka sasa ametambulisha rasmi jezi ya msimu wake. Kwanza jezi umeionaje?
Jezi nilivyotazama kuna mitazamo kama miwili hivi. Mtazamo wa kwanza ni ule mtazamo wa jezi iliyopita ile ya Jayrutty msimu wa kwanza. Kumbuka imetambulishwa na za usambaa naziona sasa hivi ni kwenye mitandao ya kijamii. Bado sijaigusa. Bado sijaigusa test ya kitambaa kikoje.
Hujaigusa. Kikoje?
Manake sio nikasema kwa kuiona tu jezi kali kumbe lonya. Umeelewa? Cha pili ni kwa maana ya jezi ya sasa hivi, si ndio? Kuna jezi ile ya mwanzo na jezi hii hapa.
Sasa
Sasa ndo hapo nataka kufanya comparison. Comparison maanake ipi ni bora au bora ni ule ule au umeshuka. Sasa kwa sababu imetambulishwa huko wapi Ngorongoro mkoa gani?
Ngorongoro, Manyara
Manyara eh? Yeah. Kwa sababu imetambulishwa kule, maanake sasa hivi maduka atakuwa yameshakuuza.
yameshaanza kuuza
Maanake mimi nitakwenda kuigusa na kuahidi mara baada ya kuigusa ile test ya jezi na kuiona ana kwa ana hivi, kwa sababu naiona kwenye mitandao, mimi nitakuja kukuambia jezi ni aina gani, na, yani ina uzuri kiasi gani ukifananisha hii na ile jezi ya mara ya kwanza, nitakwambia.
kitambaa.
Lakini nilivyokuwa nimeiona kwenye zile jezi, kuna vitu viwili ambavyo nimeviona vya kitofauti. Kwanza amekuja na jezi ile nyekundu ambayo miaka ya nyuma sana nakumbuka nishaikuonaga jezi ya Simba yenye michirizi inayoshuka hivi. Umeelewa? Sisemi wamekopi, lakini kuna kopi na kupesi kwa aina fulani na hisi imejirudia. Cha pili, nimeona ile jezi ambayo ni kama jezi nyeupe ambayo wanatumia Simba, tunaambiaga jezi nyeupe. Ile jezi nyeupe ya Simba pia ina rangi rangi nyingine kama nyekundu nyekundu hivi, si pinki, si vitu kama hivyo, sijajua. Ile jezi ile copy and paste ya msimu kama 2000 na kama sio 20 21 hivi, lakini ishae kupita jezi ya design kama ile inafanana nayo. Watu wataitafuta kwenye mitandao wataiona inafanana. Lakini pia hizi jezi ukiangalia mbavuni humu, fashion yake ya mbavuni inafanana na jezi iliyopita ya Simba.
Msimu uliomalizika.
Yani si humu pembeni humu kunakuwa na rangi kama blue, kunakuwa na weupe, kama nyekundu kunakuwa na weupe. Vitu kama hivyo. Yani ni kama kuna marudio baadhi ya vitu.
Vitu
Manake ubunifu umejirudisha kwenye msimu uliopita na misimu iliyopita mingine.
iliyopita
Kwa hiyo naona kama kuna vitu ambavyo vimejirudia, lakini umeniambia hapa, na kwa sababu sikuichunguza sana, umeniambia kwamba kuna miaka imeandikwa miaka 90 kwenye jezi.
miaka 90 ya Simba.
Tulikuwa tunaongea pembeni kwenye mic hujaniambia, ila bwana naona miaka 90 ya Simba, nikasema okay. Lakini ukiangalia kama wameandika miaka kwenye jezi sio kitu kibaya, ni ubunifu. Umeelewa? Lakini copy and paste inatoka kwa Yanga, Young Africans waisha kufanya hiyo kwenye jezi yao.
Kwa Simba amemuiga.
Kwenye jezi hiyo kama ameweka miaka kwenye siumo pembeni ni yani kuweka tu mwaka bila kuangalia umeweka sehemu gani, lakini Yanga alisha kufanya hiyo.
Ubavuni ameandika
Si umeelewa? Kwa hiyo mimi narudi tu kwa pale kwamba kuna marejeo baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya, yani copy and paste ya Yanga, lakini pia jezi ya zamani, lakini pia jezi ya Jayrutty ya msimu uliopita, kuna baadhi ya maeneo nimeona mapungufu hayo. Nina mengi ya kuanza kuyatazama zaidi katika wakati mwingine tutakavyozidi kwenda, kwa sababu kunatakiwa kutest ile jezi yenyewe.
kitambaa.
Ukiona jezi yenyewe uso kwa uso pia unaweza kuona jezi aina gani, kwa sababu mimi kitu ambacho nakipenda kwangu mimi mwenyewe, sitaki niharibu biashara ya mtu. Umeelewa?
Nataka biashara ifanyike, lakini iwe katika uhalisia pia, kwa sababu mimi mzee wa black and white.
White.
Kwa jezi ikiwa nzuri, nadhani mtakuwa mnakumbuka hata msimu uliopita ile jezi ambayo ilikuwa na kanyago ya Simba, mimi nilitoka nikasema mbona watu wanaiponda hii jezi, jezi ni kali sana. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikasema hii jezi mbona ni kali sana hii jezi, alafu imewekwa chini, ila mtu aliyeidhalilisha ni yule ambaye kaiweka chini, kupiga picha chini, lakini ukiiweka hivi juu ni bonge la jezi.
Kuipiga picha
Na kweli kumbe jezi zilikuwa ndo zenyewe, na kweli biashara ikaenda kufanyika. Kitu ambacho naweza kukizungumza kwenye hiyo jezi, nisubiri nikaiguse, ni feel, nione mtu nimeivaa inaonekanaje.
ili utoke na majibu sahihi.
Unaweza ukaiona hivi, lakini ukifika usema ah, bwana material hapa ni noma. Lakini kuna wakati mwingine unaweza ukaiona kwenye mitandao ukasema hapana, kumbe niliongopa. Na mimi huwa nasipendagi ni kesho nijihukumu. Huwa mimi napendaga nikizungumza black and white niwe na hoja za kujitetea au kukitetea kitu katika kile ambacho nakiamini, sio kwamba kwa sababu ya kumfavor mtu. Uhalisia wa kile mimi maoni yangu halisi ambayo hata mwenye anayepata maoni mwenyewe anasema ila kweli jamaa kaniambia, ingawaje sio taratibu za wao watu kukubaliana na maoni yako. Inawezekana ukamwambia sijaona jezi pale, alafu huyo mtu kweli jezi sio nzuri, ikaonekana kama umeiponda jezi ya mtu, lakini mwenyewe anakaa pembeni anaanza kusema ah, ila kweli katuambia ila jezi hamna kitu. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona jezi na niwapongeze kwa sababu wametoa jezi, sio kama kipindi inatoka kesho, kesho haijatoka, si lini, lakini sasa hivi imekuwa on time, tuenda kuzindua mzigo, tunaona madukani tayari mambo yashaanza kuonekana.
On time. Simba Sports Club msimu wa pili sasa anaenda kuzindua jezi kwenye vivutio vya taifa ndani ya nchi. Mwaka uliopita msimu uliotamatika alizindua Morogoro Mikumi National Park. Hii leo ameenda kuzindua Ngorongoro kwenye mbuga ya wanyama pamoja na utalii. Simba anajenga taswira gani kwa baadhi ya vilabu na ubunifu wake?
Of course, katika vitu ambavyo mimi binafsi kwa upande wa Simba vilinifanya mpaka nikavutiwa na uzinduzi wao ilikuwa ni kwenda mlima Kilimanjaro. Kufungua kile kibegi, tunakiumbua kibegi cha jezi kile.
Kibegi cha jezi kile.
Ukaenda kufunguliwa pale kina jezi. Kilikuwa ndani yake kina ujumbe wa ambao una manufaa makubwa kwa taifa. Umeelewa? Baada ya pale tumeona kuna mwendelezo wa ubunifu, kwa sababu huwezi kuzindulia tena mlima Kilimanjaro, lazima uangalie hatua zingine. Kwenda Ngorongoro ni hatua nzuri kwa sababu nadhani Ngorongoro ndo mbuga ambao simba wanapatikana kwa wingi sana. Alafu kuna wale simba ambao wanapanda juu ya mti. Umeelewa? Yaani simba anapanda mti. Nadhani huko ndo Ngorongoro ambako wanapatikana. Kwa ni simba maajabu anapatikana kule. Nadhani ili labda hajaliongelea sana. Kama simba anapatikana huko ni sehemu ya kuwakumbusha watu kwamba simba anayepanda juu ya mti. Yaani mtu atakauliza hata mtalii, huyu simba anapandaje juu ya mti? Simba huyu anapanda juu ya mti vipi? Sasa huko ndo anakopatikana. Nadhani ni ubunifu mzuri na ni hatua nzuri ya kuwa na mwendelezo wa kufanya hivyo vitu ambavyo wanavyovifanya, kwa sababu kufanya kile kile kitu kwa staili ile pia inakuwa sio sawa. Itabidi kama ni ubunifu ni vile, lakini umeongeza kitu gani? Hiki ambacho wamekifanya kwenda Ngorongoro ni kitu kizuri, na wamekuwa na muunganiko mzuri na mamlaka ya uhifadhi ya Ngorongoro. Manake pia kuna addition ya value pia ya kile ambacho kinafanyika kwenye uzinduzi wa jezi ni kitu kizuri.
Tumeona baadhi ya misimu jezi za Simba zinavuja. Leo kabla Simba kuzindua jezi, jezi zilishaanza kuuzwa na kutangazwa na baadhi ya maduka na watu wakawa na kununua. Rasmi Simba wakatambulisha majira ya saa 6. Kuanzia saa 4 mpaka kwenda saa 6 jezi zilikuwa zinauzwa. Hii ina taswira gani kwenye biashara ya jezi kama hivi?
Of course inawezekana ukawa ni mchoro, lakini nadhani pia ni wale ambao wamevujisha jezi za Simba wamekosa uadilifu kibiashara. Ndio maana nasema inawezekana ukawa mchoro. Jezi kama ni kuvuja, ingevuja siku mbili kabla, labda jana au juzi, ningejua jezi imevuja. Umeelewa? Lakini kwa sababu leo na leo walikuwa wanazindua, ni dakika chache zimepishana kwenda kufanya nini? Kufanya uzinduzi. Mimi siwezi kusema imevuja. Of course imetangulia kutambulishwa kabla ya utambulisho wenyewe. Maanake kuna mtu ambaye wakati ananunua jezi aliambiwa tunaomba tunakuuzia jezi hii, usionyeshe kabla jezi haijafanya nini?
Haijazinduliwa.
Haijazinduliwa.
Alikosa uadilifu. Kwa sababu lengo lilikuwa tukizindua tu maana yake watu madukani waanze kuvaa jezi. Ni mtu ambaye anakosa uaminifu maana yake na kutokufuata kile kitu ambacho mtu amekiomba kifanyike. Kwa sababu okay, umenunua ndio. Sawa, wakati umenunua kuna mtu ambaye anataka jambo lake liende kwa kama anavyopanga. Kwa nini wewe uachie jezi? Nadhani ni watu wa aina hii inatakiwa msimu ujao Jayrutty aanze kuwafahamu kwamba huyu sio kumpa jezi mapema, aje achukue jezi mara baada ya kuzinduliwa. Sababu sio wote ambao wamefanya hivyo. Kuna baadhi ambao jezi zimesambaa Tanzania nzima, wote hao waliambiwa. Lakini kuna baadhi ya wachache ndio wametoa hiyo jezi, wamezionyesha kabla uzinduzi hujafanyika. Tafsiri yake ni nini? Wale watu kwa kitu kingine kinachofuata hawatakiwi kupewa kwa sababu wanavujisha. Lakini naamini mimi ukiniambia jezi ya Simba imevuja, mimi kwangu haijavuja. Kwa sababu kama ingetokea jana ndio ingekuwa imeonekana au kabla ya leo ingekuwa imevuja. Lakini kwa sasa nadhani ni mtu mmoja tu au watu wajinga ambao wanaweza wakaharibu mahusiano na watu kwa sababu ya kukiuka misingi ile ambayo mmekubaliana, tunaweza kafanya hivyo.
Basi mimi Lugano Israel nikutakie mchana mwema, na mimi nakwenda kujiridhisha kwenda kuigusa jezi ya Simba kwenye maduka ambayo waliowataja hapa jijini Dar es Salaam ambao wanauza jezi.
Na wewe ukishajiridhisha, nikijiridhisha nitafute. Black and White iko hapa. Unajua Watanzania wanasubiri pia kupata ukweli kutoka kwa Black and White. Kuna wengine watakwambia oh kali. Machawa hao siwaamini sana. Mbaya. Wana roho mbaya hao. Usiwaamini sana. Ila kufika kwa mzee wa Black and White utaupata mtazamo halisia. Aidha mtakuwa natazama mimi kwenye jicho hili, lakini sio la uchawa na sio la roho mbaya. Si umeelewa? Maana yake ni nini? Mtapata kama jezi nzuri, maua watu watayapata wanaostahili. Kama mbaya itaambiwa hivyo hivyo, lakini kama ya wastani pia utaambiwa ya kawaida. Na inatoka from Black and White. Yani ukweli na ule ambao kila mmoja atasema kweli kasema, ila ni kweli.
Sawa sawa, shukrani sana Israel.
Asante pia na niwatakie mchana mwema.
Shukrani sana.
Poa.